Amani na upendo iweze kuwa pamoja nanyi ndugu zangu popote kule mliko duniani. Wa mbele yenu muda huu ni ndugu yenu Maalim Abdul Karim, na leo niko sehemu ya muhimu kabisa kuweza kuwapeni faida kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na madeni. Yaani wewe umekopa sehemu ama ulikopwa, alafu watu wao wanakuwa wagumu tena kurejesha madeni. Na kuna wale ndugu zangu wengine ambao wanatapeliwa. Kuna wale ndugu zangu wengine ambao wanaokopesha watu kwa roho nzuri tu, lakini watu wanawaona tena mazoba, hawataki kuwarudishia, hawataki kuwarejeshea kile ambacho wamewaazima. Sasa lengo na dhumuni kuwaleta hapa ni kuweza kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukajinasua. Naomba unisikilize kwa makini. Kokote kule uliko duniani kuna namna za aina mbalimbali za kuweza kusababisha hao watu waliokuchukulia jambo lako, waliokuchukulia amana yako, waliokuchukulia pesa yako, wakafanyia mambo yao, wakaiona tamu, tena habari ya kukurejeshea wewe wanaona ni usiku wa giza. Sasa nataka niweze kukufundisha kuanzia leo ukarejeshewa jambo lako kokote kule uliko duniani, ukarudishiwa kwa muda wa masaa machache tu, kwa muda mchache sana ukaweza kupata kile ambacho umedhulumiwa ama umetapeliwa na watu kwa ujanja ujanja, kwa ulaghai wa maneno mazuri, ikaonekana kwamba ndio umedhulumiwa jumla. Sasa leo nakuelekeza namna gani unaweza ukapata haki yako. Vile vile kadhalika iwe ni kesi kwamba wewe umefungwa ndani ya gereza, basi unahitaji kuweza kutoka kupata dhamana na vitu vingine, basi nikuelekeze jambo moja. Unatakiwa kuweza kutafuta mti kama huu. Unanisikiliza ndugu yangu, huu ni mti mkubwa sana. Huu sisi tunauita mwamba, tunaita mwamba wa msitu mti huu. Muusikilize vizuri ndugu yangu, huu ni mwamba misitu. Yaani huu mti unakuwa uko pembezoni, sehemu ambapo maji yanaenda kasi, ndio mti huu unapatikana. Huu ni mwamba wa msitu sisi tunauita. Uangalieni wale wataalamu wa miti vizuri muweze kuona mti huu wa namna hii. Na ukitaka kuona ajabu na hatari zaidi mti huu, utaona kwamba unapitiwa na miba. Umeona kuna miba, unaona kuna miba kama huu nimeushika. Na huu mwiba ni miba ambayo unaona imekaa katika mfumo wa pembe tatu, na tunaelewa umuhimu wa triangle. Tunaelewa maana ya pembe tatu, kazi yake ni nini? Ni kutawala, kuwakilisha, kuleta nguvu na usawa. Sasa nisikilize vizuri, unachotakiwa kufanya, kuna miba hii unaiona ndani ya mti huu imepita, lazima uipate katika mti huu ambao tunauita mwamba wa msitu. Huu ni mti bingwa kabisa wa kuweza kukurudishia mpenzi wako, wa kuweza kukurudishia kile ulichoibiwa, wa kuweza kukuwekea sawa mambo yako kadha wa kadha ambayo unayahangaikia wewe, umeshatapeliwa. Usitapeliwe tena ndugu yangu. La kufanya, njoo mapema asubuhi, hujazungumza na mtu wa aina yoyote, njoo katika mti huu uweze kubisha hodi, kwa sababu usiuone huu ni mti tu, huu ni nyumba. Kuna viumbe wanaishi katika mti huu. Sasa mti huu ili uweze kukufanyia kazi na ukapata matokeo katika jambo lako, basi ni lazima ufate taratibu na kanuni. Kama vile unavyoenda katika mji wa mtu, lazima ubishe hodi. Na hapa alikadhalika hivyo hivyo utabisha hodi, umwambie wewe ndio mwamba wa misitu, wewe ndio bingwa wa misitu, mimi nimekuja hapa, wewe ni bingwa wa polini, mwamba wa misitu, na kuomba kuanzia leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa, nina shida yangu, nataka kuanzia leo nirudishiwe jambo langu nililopotelewa, jambo langu nililodhulumiwa. Mke wangu amenitoroka, amenikimbia, nataka arudi ndani ya siku tatu. Kama unavyoona miba ndugu yangu, na nataka nikuonyeshe kwa utaratibu zaidi uweze kuona kwa utaratibu zaidi. Unaona miba yenyewe hii imekaa katika muundo wa pembe tatu, nafikiri unaweza ukaona mwenyewe vizuri. Na maana ukihitaji aweze kurudi kwa siku tatu, unachukua hii miba yote mitatu unachomeka katika mti huu, inakaa kwa muda wa siku tatu. Inapokaa kwa muda wa siku tatu, wahi mapema, Njoo uchukue gamba moja la mti huu, basi weka sehemu ambako unahitaji mtu huyo arejeshe kitu chako, unahitaji mtu huyo akurudie wewe, unahitaji mtu huyo aweze kutoka, alikuwa amefungwa aweze kutoka, anakosa zamana aweze kutoka. Basi unapochukua miba hii na ukachomeka katika mti huu, unapochukua miba ukachomeka namna hii, manake unafanya kwamba unahitaji mtu huyo aweze kurudi kwa muda wa siku 3, basi utachomeka vidude vitatu, kwa maana utachomeka miba ya aina tatu. Wewe unahitaji mtu huyo aweze kurudi ndani ya siku 3. Umeona nimechomeka hapo? Kwa hiyo unakaa ndani ya siku hizo 3, utakuja kuja kuchomoa, unachomoa dawa yako, unachomoa miba yako namna hii, basi unakwenda kuweka sehemu ambako unahitaji mtu huyo aweze kurejea mara moja. Basi utaweza kuona maajabu makubwa ambavyo Mwenyezi Mungu aliweka miti hii iweze kutusaidia sisi wanyonge. Sisi ndugu zangu hatuna sehemu yenyewe ya kulalamika isipokuwa tunamlalamikia Mwenyezi Mungu kutusaidia, na Mwenyezi Mungu ndo anatuletea njia hizi. Hii ni miti ambayo inasema na sisi usiku na mchana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kututatulia mambo mengi sana. Ikiwa wewe kwa namna yoyote ile ambao unaona kwamba imeshindikana jambo lako, njoo katika mwamba wa misitu. Huyu anaitwa mwamba wa misitu, wengine wanamuita mpingo mpinga, wanamuita mpingo mpinga. Huyu ndio mwamba wa misitu, ataweza kutatua jambo lako lolote lile ambalo unalikusudia kutaka. Iwe unahitaji pesa, basi utachukua majani haya namna hii. Unaona mimi nimekamata majani namna hii. Uwe unahitaji pesa, basi utachukua majani katika mfumo wa namna hii, alafu unaweka noti moja kubwa ya nchi yako na unaweka moja mbele na nyingine unaweka juu. Funga, weka katika hifadhi katika mfuko wako. Hifadhi katika mfuko wako, chukua miba mitatu, choma katika namna hii, utaona unapata pesa. Mfano ulikuwa unahitajia 100,000, utapata 100,000. Ulikuwa unahitajia 200,000, utapata 200,000, hali kadhalika. Hivyo hivyo na mambo kadha wa kadha. Usisite kuniona, usisite. Sisi tunafikisha huduma zetu kokote kule duniani na watu wakaweza kufaidika na sisi. Lengo na dhumuni tunafungua chaneli hii kwa kuweza kuwasaidia watu mbalimbali waweze kuondokana na matatizo, waweze kuondokana na changamoto za aina mbalimbali ambazo zinawakabili katika maisha yao. Usisite kunitafuta, ni mimi ndugu yako wa damu Maalim Sheikh Abdul Karimu. Ukanipata kwa namba zifuatazo. Ukanipigia mwenyewe simu ukanieleza majambo yako kwa kupitia namba hii ambao ni 0615 33 94 35. Ukanipata nikaweza kusikiliza usiku na mchana. Tunapatikana, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu. Msisite, karibuni sana, asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi, na msichoke kuendelea kusubscribe chaneli yangu, kwa kuwa ni chaneli mpya, tuweze kupata wafuasi wengi zaidi, tuzidi kuendelea kupata elimu ziweze kuwafikia kokote duniani.